Mipango na mikakati ya klabu ya Simba. Hakika siku ya Simba Day imefana. Hakika Simba wamejaza mashabiki na wamejaa pomoni. Hakika leo ni siku ya raha, leo ni siku ya furaha. Ramadhani Mbwaduke.
Naam. Ni kweli. Alafu kama hapo tunapoona Madam President Dr. Samia Suluhu Hassan, kimsingi hiki anachokifanya Madam President anaunga mkono moja kwa moja michezo na tumemwona kinara na anatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo ndio imemweka madarakani, ilani ya mwaka 2020-2025 kwenye sura ya kwanza taifa likaweka historia kwa kuwa na timu mbili zilizofuzu walau kufikia hatua ya makundi kwa pamoja michuano ya Afrika ya klabu, lakini zikienda mbali zaidi, moja robo fainali, moja fainali. Haijawahi kutokea tangu tupate uhuru.
Kabisa.
Yote ni matunda ya zile jitihada anazofanya Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan.
Akitambulishwa baadhi ya wachezaji wa klabu ya Simba, naambiwa huyu ndiye Onana, nasema naam, sawasawa, nimemwona na anawakaribisha Tanzania. Tanzania ni nchi yenye amani na utulivu, na tumwombe Mwenyezi Mungu kwa jala yake amani na utulivu viendelee kutamalaki kwenye nchi ya Tanzania, kwa sababu taifa lolote ambalo linahitaji maendeleo, basi amani na utulivu ndiyo jambo la kwanza.
Ni mechi nzuri kwa sababu ni aina ya washindani ambao wamezoeleka kwenye michuano hiyo. Kwa wao ni mechi ambayo wanakuja kujifunza na kutengeneza timu yao na kuona namna gani wanaweza wakarudi na kupambana kwenye raundi ya kwanza ambayo nayo inaweza kuwawezesha pia kuwakutanisha na Simba kama watafanikiwa kushinda kwa ujumla wa michezo yao miwili Yeah.
dhidi ya African Stars.
Nimeona baadhi ya wachezaji nyota kwa upande wa Power Dynamos. Kwa mfano naona kiungo wa kati mtu kama Francis Zulu. Inawezekana kabisa hii ikawa ni picha ya siku, ni picha ya kumbukumbu ambayo inaweza ikadumu vizazi na vizazi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akienda kupata picha ya pamoja na kikosi kizima cha Simba. Inawezekana kabisa hii ikawa ni picha ya siku, ni picha ya kumbukumbu ambayo inaweza ikadumu vizazi na vizazi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akienda kupata picha ya pamoja na kikosi kizima cha Simba ambacho kitakwenda kucheza mchezo wa kirafiki wa kimataifa na Power Dynamos ya pale nchini Zambia. Rais wa nchi yuko hapa, siku nzito kweli kweli, siku kubwa, na Simba wenyewe naona wamefurahi. Rais amekula pozi bwana.
Yeah.
Ni matukio ambayo kwa mwananchi wa Tanzania lakini pia kwa mchezaji nadhani ni kumbukumbu moja kubwa sana.
ndio
Mimi ninazo picha za baadhi ya marais mpaka leo bado nimezihifadhi.
Ndio. Ulipata nafasi hiyo?
Yeah, viwanjani lakini sio ofisini kwao.
Na ushaanza kuonyesha wale Kuro na Doto na wale wengine.
Wanaziona.
Hawa ni wageni wa klabu ya Simba, Power Dynamos ya pale nchini Zambia, ni mabingwa wa pale Zambia, nao wamepata nafasi na fursa adhimu kweli kweli ya kupata picha ya kumbukumbu.
Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni kiashiria pia cha ile amani, utulivu, kwa sababu yote yakifanyika na kutengeneza mazingira mazuri ya uwekezaji.
Huyu ndiye namba moja wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan. Tazama wanasimba walivyofurahi, tazama wanasimba wakionekana kuwa na furaha mpwite mpwite, wanaonekana kuwa na furaha furifuri, ama unaweza ukasema furaha bojobojo. Hakika siku imefana, licha ya kwamba mchezo wa kirafiki ambao utakwenda kuhitimisha tukio lenyewe bado haujachezwa, lakini kwa hiki ambacho kinaonekana uwanja wa Benjamin Mkapa, mtoko umetimia, siku kuu ya kweli, mashabiki wamefurahi, unaweza ukasema wenye nchi na jambo lao wanaihutubia nchi siku ya leo. Bado rais wa nchi akiendelea kupita na kuwapungia mashabiki lukuki, maelfu ya mashabiki ambao wamejazana kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni raha iliyoje kupungiwa mkono na rais wa nchi na kumwona yupo kwenye tukio kubwa la michezo Tanzania. Na kwenye uongozi wake nchi imefanya makubwa kweli kweli. Tumeshuhudia maendeleo makubwa mno kwenye sekta ya michezo.
Nadhani ni tukio lenyewe linajieleza.
Ndio.
Yani kuwepo kwa rais sio kwa bahati mbaya. Ukiona uwanja umejaa, hata kama wewe ndio umealikwa, unaona kabisa tukio hili, na naona jezi itakuwa ndio ile iliyozinduliwa.
Imempendeza hajampendeza? Imempendeza hajampendeza? Imempendeza hajampendeza?
Hiyo ndiyo rangi yake, hiyo ndiyo rangi yake. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa kutubariki.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.